Rais Wiliam Ruto ametoa kauli kwamba maandamano ya mrengo wa Azimio yaliyoratibiwa juma lijalo kuanzia Jumatano hadi Ijumaa hayatofanyika.
Aidha, kiongozi wa taifa ameonya kwamba serikali itatumia kila iwezalo kukomesha marudio ya maandamano ya Jumatano iliyopita yaliyosababisha vifo vya watu 9 na uharibifu wa mali ikiwemo barabara ya Nairobi Expressway.
Giverson Maina anatufungulia ukurasa na taarifa hiyo ya kisiasa.
Akizindua barabara ya Naivasha Njabini, kilomita 23 katika kaunti ya Nakuru, Rais Wiliam Ruto alikashifu muungano wa Azimio la Umoja One Kenya unaoongozwa na Raila Odinga kwa kuandaa maandamano ya siku 3 dhidi ya serikali wiki ijayo.
Mpango yetu iko kisha kwamba tunapunguza gharama ya maisha kwa sababu inapunguzwa na mpango.
Kiongozi wa taifa alisema uharibifu wa mali na maafa yaliyoshuhudiwa kwenye maandamano ya siku ya Jumatano juma hili hayatafanyika tena.
Mimi nataka niwaambie, haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. Hiyo wanasema Wednesday, hiyo wanasema sijui lini, hiyo maandamano haiwezekani. Haiwezekani. Mtu huyu wa kitendawili alilete fujo, akalete mapinduzi, watu wakakufa kule nyuma.
Tahadhari ya Ruto inajiri baada ya upinzani tatu mtawalia juma lijalo.
Mimi nataka nimwambie Bwana Raila Odinga, uchaguzi iliisha tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Huwezi kutafuta uongozi wa taifa letu la Kenya kutumia damu ya wananchi, maafa ya wananchi na kuharibu mali ya Kenya. Hiyo haiwezekani.
Viongozi wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza wakimhimiza rais kuchukua hatua madhubuti.
I want to tell you, the people of Kenya elected you and elected the Kenya Kwanza government in August of last year. And this government belongs to the people of Kenya.
On the 9th, sisi tulikuwa kwa deep state. On the 9th mwezi wa 8. The following day tulijikuta kwa deep freezer tukihangaika huko na baridi. Kama tulitushida tukiwa na deep state, zaidi ya utashindwa ukiwa na deep state kweli kweli, seriously.
Let us keep peace. Hiyo sisi tulisema tangu ile farakano ilikuwa zamani, tukasema we will not repeat. Naivasha will not be a black spot again.
Ukiona mtu mmoja ambaye anabeba sufuria kwa kichwa akisema yeye ni mwanachama ya Jubilee, unajua binadamu wako wengi sana, si ndio? Iko aina tofauti, mjue hiyo sio yetu.
Baadaye rais alifungua rasmi shule mpya ya upili ya Ngea iliyojengwa katika eneo la Mai Mahiu. Rais Wiliam Ruto sasa ameonya kuwa serikali itatumia mbinu zote ili kuzuia maandamano ya muungano wa Azimio ambayo amesema inanuia uharibifu wa mali. Giverson Maina, Darubini, Naivasha katika kaunti ya Nakuru.